Naam mtazamaji, na hivi leo basi katika studio zetu tumetembelewa na mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni ya Nala kutoka nchini Tanzania ambayo inashughulika na tovuti ya kuwawezesha watu kutuma pesa. Karibu sana Benjamin katika studio zetu.
Asante sana.
Ni Benjamin Fernandes.
Asante.
Karibu sana. Kwanza kabisa uanze kutueleza kuhusu kazi zenu, Nala inashughulika na nini zaidi?
Asante sana kunialika. Na nashughulikia na watu kutuma fedha kutoka Uingereza kwenda Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Ghana, na pia Marekani, hasa kuanzia wiki hii tumeanza kutoka Marekani kwenye hizi nchi tano. Kwa hiyo kutoka Uingereza na kutoka Marekani kwenda Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Ghana. Kwa hiyo tunafanya kazi kwenye sekta ya teknolojia.
Na mnajishughulisha labda na makampuni mengine kutoka nje ya nchi?
Ndio, kwa hiyo kwenye kila nchi ambayo tunafanya kazi tuna kampuni yetu, alafu tunafanya kazi na mabanks zote kwenye hizo nchi. Kwa mfano kwenye nchi ya Tanzania tunafanya kazi na banks, baadhi ya banks, kwenye nchi za Kenya baadhi ya banks, ili watu waweze kutuma pesa moja kwa moja kutoka simu zao hapa Marekani au Uingereza kwenda moja kwa moja kwenye akaunti za simu au akaunti za bank pale pale Tanzania au kwenye nchi zote zingine ambayo tunafanya kazi pale.
Kwa kifupi tu, hebu tupe utaratibu, inakuwa kuwaje, unafanyaje ili uweze kutuma? Mimi niko hapa Marekani sasa nataka kutuma pesa zangu nchini Tanzania.
Unaingia kwenye Apple Store au kwenye Play Store, depending on unatumia simu aina gani, alafu unafungua application ya Nala, alafu unaingiza kiasi cha pesa ambayo unataka kuingiza, unaingiza namba ya simu ya yule mtu ambaye unataka kumtumia hela moja kwa moja. Chini ya dakika moja hela inaingia inatoka kwenye akaunti yako Marekani inaingia moja kwenye simu yake au akaunti yake ya benki.
Na katika kampuni kama hizi, especially katika nchi zetu za Africa, tunaangalia sana suala la ajira. Wewe ni kijana na umeweza kuanzisha kampuni kama hii, soko la ajira kwa vijana wengine kutoka kampuni yenu kwenda kwa hao vijana likoje?
Yeah. Kwa sasa tunaajiri watu 32. Mwisho wa mwaka tutakuwa watu 70 kwenye timu yangu. Na kwenye nchi mbalimbali kuna watu Tanzania, Kenya, Uganda, Ghana, Nigeria, Uingereza. So ni baadhi ya watu kwenye nchi tofauti tofauti. Na kiukweli sekta ya teknolojia inakuwa zaidi na zaidi, na vijana kama wanafanya kazi kwenye teknolojia kuna fursa nyingi sana. Wanaweza kukaa Tanzania lakini wanafanya kazi kwa kampuni ambayo iko Marekani na unalipwa kwa dola kama unajua kufanya kazi kwa teknolojia.
Na changamoto mnazozipata labda pengine katika kampuni yenu,
Kuna nyingi sana. Kwa mfano kila nchi ina sheria zake, lazima uzifuate. Kuna benki kuu kwenye kila nchi, kwa hiyo lazima ujue sheria kwenye ile benki kuu, wanataka ufanye hii na hii na hii. So kuna baadhi ya changamoto hapa na pale tunazipita, lakini tunajitahidi kufungua kampuni ambayo iwe kubwa zaidi. Lakini hapa Marekani kwa mfano wiki iliyopita tulipata support kubwa sana kutoka waziri mbalimbali wa Tanzania ambao walikuja kutusupport kwenye event yetu hapa hapa kwa uzinduzi Marekani.
na vile vile mafanikio, mnafanya utafiti wowote kujua sasa wana diaspora walioko nje ya Tanzania ambao wanapenda kuwekeza ama kutuma pesa zao kule wanasema nini kuhusiana na Nala?
Baadhi wanatumia sana Nala, so nimefurahi, lakini kiukweli wateja wetu wakubwa zaidi ni wa Kenya. Uingereza tuna Wakenya karibu 12,000 ambao wanatumia Nala, na Watanzania wachache zaidi ambao wanatumia Nala leo. Lakini kwa mfano Kenya, Uingereza kuna Wakenya 312,000, kuna Tanzania wanasema ni 200,000, lakini sijui namba ya ukweli. Lakini wateja wa Kenya wametusupport sana zaidi na zaidi kutumia hii kampuni ya teknolojia kutuma hela nyumbani. Kwa Tanzania naona itachukua muda kidogo, lakini watu wakishaanza kujua kuhusu Nala wataisambaza na kuambia watu wengine, kwa sababu ni bei nafuu kuliko zote kutuma hela nyumbani kutoka Marekani.
Na ujumbe ulionao kwa vijana hasa kama wewe kufikia hapo ulipo, nini unatakiwa kufanya? Una ujumbe gani kwao?
Kwangu ni simple tu, usipojituma utatumwa, kwa sababu unajua kwenye maisha kuna fursa nyingi sana, na kwa hiyo discipline ni muhimu sana kwenye maisha. Kwa hiyo lazima ufocus kufanya kitu. Ukiona mwenzako anafanikiwa mpongeze, kwa sababu usizime mshumaa wa mtu rafiki yako, kwa sababu haitafanya kwako uangaze zaidi. Kwa hiyo kwa mimi binafsi, kama kuna kijana anaangalia hii video, angalia kwenye fursa au sekta ambayo anapenda, alafu apende tatizo kwenye hiyo sekta, kwa sababu aki fall in love with the problem, Kiingereza tunasema, utatafuta solution ambayo itaweza kusaidia utengeneze kitu ambaye ina thamani zaidi.
Shukran sana kwa nasi katika studio zetu, nikutakie heri katika maendeleo na mambo mengine ya baadaye kupitia Nala.
Asante sana kunialika.